Na sasa tuelekee Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kwamba wakati ukiitishwa mkutano nchini Angola mwingine wa amani kati ya Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, waasi wa M23 wanaendelea kurusha mabomu katika kambi za wakimbizi wa ndani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Thomson Uji Batangola William anaripoti kamili.
Makubaliano ya kusitisha mzozo kati ya Kigali na Kinshasa kuhusu vita vinavyolishinda jeshi la taifa la Kongo FARDC mbele ya adui wake M23 inayosaidiwa kijeshi na Rwanda ya Paul Kagame yanaendelea kuvunjwa na wababe wa M23 katika mashamba ya mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. M23 tena wameuonyesha ulimwengu kwamba wao hawapo kwa mikataba, bali ni kuonyesha uwezo wao mkubwa mbele ya kila Mkongomani kwamba lazima waendelee kuua raia wa Kongo wanaodanganywa na viongozi wao na kupumbazwa na mikataba. Alhamisi Septemba 12 mwaka 2024, hali ilikuwa mbaya zaidi hadi kufikia leo ninavyopanda hewani toka mashamba ya vita, wasiwasi inazidi kutanda hapa Bweremana na viungani mwake. Wababe wa M23 walitaka kukamata muji wa Sake na ule wa Minova, Kivu Kusini. Wamekutana na kibambazi cha simenti na lami ya vijana waza waza wale wale, yaani wazalendo wanaotetea udongo wao kwa kuwarudisha nyuma Wanyarwanda hao. Ni wazalendo wanaoitwa Volontaire pour la Défense de la Patrie, VDP Wazalendo. Jana Alhamisi hiyo baruti zilianza kupasuka tangu asubuhi na mapema. Waasi wa Rwanda walizani kwamba watapita kiulaini laini kwa kuwa jeshi la taifa la Kongo FARDC lenyewe linashika adabu ya mkataba wa kusimamishwa kwa mapigano. Kumbe waho wajanja watoto wa Kagame wanazidi kusonga mbele. Wakiwa na nia hiyo, walikutana na vijana wasiosinzia au kufumba jicho. M23 hawakuweza kuvuka. Beki ya wazalendo ilikuwa ngumu kuliko washambuliaji wao, hata katikati palikuwa pagumu. Tangu saa 10 alfajiri ulipoanza mtokoto wa risasi, wazalendo walidhibiti uwanja wa vita na kumkosesha adui wake amani hadi M23 kuishiwa na pumzi, akaanza kuhemahema. Wazalendo walipanua dimba hadi kufika saa 9 mchana. Watoto wa Kagame wakaanza kurudi mbio bila kuangalia nyuma. Heka heka zilianza kwenye mlima wa Ndumba, wakakimbizwa kisawasawa hadi mlima unaoitwa Shasha. Hali hii ilipelekea shughuli nyingi kuzorota katika muji wa Bweremana. Wakati ambapo M23 wakikimbizwa halahala na wazalendo, ndipo walianza kurusha mabomu kwenye makao ya raia. Walirusha kwanza bomu tatu pembezoni mwa kambi ya FARDC Paminova, huku wakisukuma zingine katika kambi ya wakimbizi ya Mugunga nje kidogo ya jiji la Goma kuelekea Sake na kuua watoto wakimbizi wasio na hatia ambao walikuwa wakishenya kuni. Christian Kalamo ni mwenyekiti wa mashirika ya kirahia katika wilaya ya Karisimbi.
Juste derrière cimetière Chemin du Ciel, na hiyo bomu imefanya madégâts zaidi ya watu mbili ambao wamefariki mpaka. Hiyo yote ni manjama ambazo adui wanatumia ili waweze kukata uhusiano wetu sisi raia na serikali yetu, sisi raia na jeshi letu. Lakini nitaweza kuomba kila mtu sikamate hiyo mambo ya wale wadui wa nchi M23 ambao ni wa terrorist ambao hawataki hata population. Angalia, ndio maana iko inatupia pia ndani hata mabomu.
Bomu wanazosukuma wanajeshi wa Kagame katika makambi ya wakimbizi zinazidi kuhatarisha usalama wa wahanga na wanyonge hao. Swala hili linapelekea mashirika mengi ya kuhudumia wakimbizi makambini humo kuwa na woga kuingia katika maeneo hayo. Mfano, katika kambi ya mtaa Lac Vert inayoitwa Elohim Camp, maisha yamekuwa duni na watu hula vibaya zaidi. Foste Akizimana ni mwenyekiti wa kambi hiyo.
Tuna malisho mabaya, chakula ambacho ni cha aina moja, mahindi tu ama maharagi. Kwa ile vraiment unakutana watoto wanakula vibaya.
Wanawake wengi kambini humo hujiuliza ikiwa ni lini serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itatambua mfumo wa adui wao Rwanda. Mama hawa nimewakuta wenye huzuni, wakanieleza kuwa mihili ya watoto wao imeanza kuvimba vimba kutokana na kula vibaya.
Kwa vile umepata hivi ya mili fura njo unashindia na watoto. Magharibi ukipata ile indagara na bule bunga wa mili fura unalalia tena.
Mwende pori.
Kata mihimiti tunaushisha makuni.
Nikapata saa vile hibunga mina basongea hilo bie kama napata hivisamunyu mina bapigia tu ile hivisamunyu tena ya bila maragi. Kisha onekana watoto bashanza vimba juu kukula vibaya.
Juma lote ili jeshi la Kagame linazidisha Shambulizi na kuhatarisha usalama wa watu. Mwanzoni mwa wiki tarehe 9 Septemba hii tunayo, Rwanda ilipigana na wazalendo vya kutosha katika maeneo ya Muhetu tarafani Masisi na viunga vya halmashauri ya usultani wa Bashali Kahembe mkoani Kivu Kaskazini. Vyanzo vilivyo karibu ya Wanyarwanda wa Kagame wanaozuru Kongo husema kuwa walikuja siku hiyo kulipiza kisasi cha kichapo walichotandikwa na wazalendo siku ya Jumapili mwishoni mwa juma lililopita. Tulifaulu kufika mjini Sake, tukakutana na kamanda Busheke wa wazalendo wa FPDC, tukamuuliza kwa nini nyinyi wazalendo kuendelea kuzuiza Kagame kukamata vijiji kama mashamba yake wakati Angola iliwaomba kusitisha vita.
Adui anajaribu jaribu kutamani nje atupige, lakini hataweza. Lakini wakati yenyewe kunakuwa cessez-le-feu, sisi ambao tuko hapa Sake na sisi tunapumzika kwanza, chunga wakuu viongozi wa nchi, kama wataelewana, kama hawataelewana, ndipo tutaweza kuendelea.
Wazalendo wanasema kwa mambo ya kusitisha vita ni kuipatia Rwanda na Wanyarwanda nafasi ya kusonga mbele, hivyo wao wazidi kujitosa kwa kulinda ardhi, wala pesa sio kipaumbele kwao.
Mama akilima shamba, baba akifuga ng'ombe wala mbuzi, hiyo ni pesa. Kwetu sisi pesa sio kipaumbele, lakini kipaumbele kwanza tupige vita. Ndio maana nasema kwa Wakongomani wanaokuwa nje, wanaokuwa ndani, watulie. Adui tutamfukuza kufuatana na jinsi sisi ni wananchi na tunatumikia nchi yetu, na mababu zetu wanajua ile, nasi tunajua kama tutashinda.
Ama kuhusu mazungumzo ya kesho huko Angola, wazalendo waomba serikali kuto kuzubahishwa mara kwa mara na kutaka serikali kuamini wazalendo kama suluhisho mbele ya Nangaa na Kagame.
Serikali yetu ya Kongo izidi kuwekea matumaini zaidi kwa wale ambao hawatasaliti nchi.
Kamanda Busheke anasema Rwanda ni wajanja, hivyo anaomba kila mkongomani mwenye uzalendo wa damu kusaidia wazalendo walio kwenye mashamba ya kivita na sio kuiachia serikali ya Kongo tu inayobanwa koho na mikataba inayoangusha leo taifa lake.
Wazalendo wengine ambao wanaokuwa nje ya nchi, nasema kama wazidi kutuunga mkono. Njia ya uzalendo ni nyingi, na yule ambaye anaweza sapoti chakula, na yule ambaye anaweza sapoti kwa dawa, na yule ambaye anaweza sapoti kwa kununua godio. Sasa vile jinsi tunaona jeshi zinavaa, wanavaa magodio. Yule ambaye anaweza kusapoti, hatutakataa.
Nikiripoti kutoka Bweremana kwenye mpaka wa Kivu Kusini na Kivu Kaskazini, mimi ni Mfalme Thompson Unjibata Ngalwa William.
Na msikilizaji, na sasa moja kwa moja tuelekee kusikiliza habari za uchumi na biashara.